Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa BTW. Leo nataka tuzungumzie kwa uchache kuhusiana na mji wa kale. Kwa nini huita mji wa kale? Imezoeleka zaidi kuitwa Stone Town, wengine huita Old Town. Mji mkongwe unaopatikana katika mkoa wa Mjini Magharibi, visiwa vya Unguja hapa Zanzibar. Majengo haya mpaka leo bado yapo na yapo kihistoria zaidi. Kikubwa zaidi ambacho wengi hufata pale ni kuangalia namna gani majengo haya yalijengwa. Asili yake haiwezi kupotea. Mpaka leo bado asili yake ipo vile vile kama ilivyojengwa miaka hiyo. Majengo yake mengi yamejengwa karne ya 18 na karne ya 19 kwa hapa Zanzibar, na bado asili ya mji mkongwe haijapotea na ni ngumu asili hii kupotea. Kila kitu katika eneo hili kimekaa kihistoria zaidi. Tazama picha hizi ambazo zinaonyesha baadhi ya miundombinu ambayo inaonekana katika eneo hili. Beit Al Ajaibu au kwa Kiswahili wanaita jumba la maajabu ni moja kati ya majengo maarufu katika mji huu wa kale hapa Zanzibar. Majengo mengine maarufu katika mji huu mkongwe ni pamoja na jumba la Sultani, Ngome Kongwe, kanisa kuu la Anglican ambalo lilijengwa katika eneo lililokuwa ni soko la watumwa. Majengo mengi katika eneo hili yamejengwa kwa mawe, chokaa pamoja na kuunganishwa kwa miti. Mwaka 2000 shirika la UNESCO liliutangaza mji mkongwe wa Zanzibar kuwa ni eneo la urithi wa dunia. Kwa ujumla, eneo hili limejaa vitu vya kale, vitu vya kihistoria. Vitu zaidi ambavyo vipo katika eneo hili ni vitu vya kuvutia zaidi, si majengo pekee, bali hata utamaduni wa eneo hili. Watu wengi hutaja kuwa kama hujawahi kufika katika eneo hili hapa Zanzibar, unaweza ukapotea. Kwa nini unaweza ukapotea? Njia zake nyingi katika mji mkongwe ni nyembamba, lakini pia zina kona nyingi sana ambazo zinakutokea katika maeneo mbalimbali. Mkongwe au Stone Town inatazamana zaidi na Forodhani. Hayo ni machache kuhusu mji mkongwe. Kwa mengi zaidi, tembelea katika eneo hili uweze kuona vitu vingi zaidi vya kiutalii, yakiwemo majengo pamoja na tamaduni za eneo hili. Langu jina ni Musa Matiasi na hii ni BTW.